Ukiona wewe unafurahia kwenye mahusiano yako, basi jua kuna wenzako wanateseka, na ukiona wewe unateseka kwenye mahusiano yako, basi jua kuna wenzako wanakula burudani, wanafurahi kuwa kwenye mahusiano, sawa eh? Sasa story sasa hivi ambayo inaendelea kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii ni story ambayo inamhusu Tanasha Donna, kwamba Tanasha Donna bwana design kama kwenye ile familia ya Mama D, Mama Diamond Platnumz, kwa sasa hivi hali yake ni mbaya, anaugulia, anateseka kuwa katika mahusiano yeye na Diamond Platnumz. Story iko hivi. Hivyo nakumbuka kwamba 40 ya mtoto ilikuwa ni tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka huu 2019, lakini ikapitwa. Namuongelea mtoto wa Tanasha Donna ambaye ni Nasibu Junior. Na je, ulishawahi kusikia ile story kwamba Mama Diamond Platnumz kwa sasa hivi hawaongeleshani na Tanasha Donna, kisa Mama Diamond Platnumz alienda kumtembelea Tanasha Donna, alafu design kama Tanasha Donna bwana akaenda kumnyonyesha mtoto wake, alafu kwa bahati mbaya yule Tanasha Donna akapitiwa na usingizi. So unajua tena mama unapokuwa unanyonyesha mtoto design kama kuna tupozi fulani hivi ambazo ago unakaa ili kumnyonyesha mtoto wako. Sasa Tanasha Donna bwana alipofika kwenye bedi, alipokuwa amelala pale na mtoto wake anambembeleza huku anaendelea kunyonya, design kama akapitiwa na usingizi akapata kulala, ambapo Mama Diamond Platnumz naye alikuwa yuko pale pale kwenye nyumba ya Tanasha Donna. Kwa hiyo ikaonekana kama dharau fulani hivi kwamba Mama Diamond au mama mkwe wake ameweza kufika kwenye nyumba yake, alafu yeye ikapeleka mtoto wake chumbani kwenda kumnyonyesha, alafu akapitiwa na usingizi huko huko. Kwa hiyo akaonekana kama ni mwanamke mwenye dharau. Sawa eh? Unakumbuka hiyo story? Na je, unakumbuka ile story ambayo alikuja nao Queen Darleen na kusema kwamba Diamond Platnumz design kama mpango wake mzima katika swala zima la ndoa ni kuoa wanawake wanne na sio mmoja? Na je, unakumbuka kuhusiana na Queen Darleen ambapo alisemaga kwamba yeye Diamond Platnumz si wa kuoa leo wala kesho, kutokana na kazi yake bado inamnyima uhuru fulani hivi wa kuweza kuoa mapema. Sawa eh? Sasa story iko hivi. Wanasema kwamba Tanasha Donna kwa sasa hivi kwenye ile familia design kama anaugulia, design kama anateseka, upendo ambao anaoneshwa sio ule wa mwanzo. Tunakumbuka kwamba Tanasha Donna ni mzaliwa wa Kenya, yani yeye ni Mkenya. Sasa hii tunamuita Tanasha Donna Oketch, au sio eh? Kwa hiyo baba, mama, bibi, babu wote ni wa kule Kenya. Sasa Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza kipindi anaingia kwenye mahusiano na huyu mtoto au huyu binti au huyu mwanamke, alikuwa anakaa Kenya na alikuwa ni radio presenter au mtangazaji wa radio. Sasa baada ya kuingia katika mahusiano yeye pamoja na Diamond Platnumz, design kama wakaelewana kwamba wahamie Tanzania, na walifanya hivyo baada ya Tanasha Donna kuweza kubeba ujauzito. So unajua tena lazima kuna caring zile ambazo Diamond Platnumz maybe alihitaji kumpa mama kijacho wake, kwa sababu kipindi hicho Tanasha Donna ndo alikuwa na ujauzito, sawa eh? Sasa waliweza kuhamia Tanzania, manake Tanasha Donna akatoka zake Kenya na kuweza kuhamia Tanzania, bali japo hapo mwanzo hakuhamia rasmi, bali alikuwa anakuja na kuondoka, lakini baadaye akaamua kabisa bebe kila kitu kilicho chake kutoka Kenya na kuhamia Tanzania. Sasa nikwambie kwamba sasa hivi wanasema kwamba hadi kazi maskini wa Mungu yule mtoto aliacha kwa sababu ya mapenzi. Mahusiano, si unajua tena mahusiano alivyo na ladha yake. Mahusiano yana vitu fulani hivi ambavyo ukikaa mbali na mpenzi wako design kama unakuwa na vimisi, sawa eh? Alafu kizingatia Diamond Platnumz ni star, kwa hiyo ili kulinda penzi lako lazima uwe naye Bennett bwana, ili design kama hata atakapopata kashikashi za kuingiliwa ingiliwa na wanawake wengine, design kama anakuwa anazikwepa kwa sababu upo karibu, sawa eh? Sasa Tanasha Donna aliamua kutoka zake Kenya na kuhamia Tanzania kwa mpenzi wake, na wanasema kwamba pale mwanzo kipindi au pale awali kipindi anafika kwenye familia ile ya Mama D, Mama Dangote, Mama Simba mwenyewe au mama mzazi wa Diamond Platnumz, walimuonesha upendo wa hali ya juu sana, walimuonesha care, walimpa kila kitu ambacho anakitaka. Esma Platnumz, Queen Darleen, hao wote ni mawifi zake, walimpenda kwa dhati. Lakini baada ya yeye kuweza kuzaa, basi timbuli timbuli ndo likaanza kuinuka. Kama tunavyojua, wanasema wambea kwamba Mama Diamond Platnumz yeye anachojali ni mjukuu tu, yani ukishamzalia basi yeye hana shida tena na wewe, hata kama ukiondoka leo wala kesho, ila umeshamzalia mtoto wake au mjukuu wake, hana shida tena na wewe, wewe nenda tu. Kwa hiyo ndio kitu ambacho sasa hivi kinaendelea kwenye familia ile. Wanasema kwamba kila kukicha Mama D, Mama Dangote anazidi kuweka visa. Tunajua kwamba sote kwamba tuliahidiwa kwamba tarehe 11 mwezi wa 11 ndo 40 ya mtoto na ndo kila kitu kuhusiana na mtoto kitakuwepo, lakini wanasema kwamba bwana, baada ya ile tarehe kuweza kufika, Mama Dangote akakataa kwamba 40 ya mtoto isifanyike. Na tunajua kwamba sote tunajua kwamba Mama Diamond Platnumz anasikilizwa sana na mtoto wake ambaye ni Diamond Platnumz, kwamba kama Mama Diamond Platnumz hajaruhusu kitu chochote kuweza kufanyika pale kwenye ile familia, design kama Diamond Platnumz yaga na kili na kukubali, kwa sababu Mama Diamond ndo mzazi wake, yani yule Mama Dangote ni mzazi wake Diamond Platnumz. Kwa hiyo lazima mtoto kwa mzazi ukae chini na utulie kabisa, umsikilize nini ambacho anakiongea. Kwa hiyo wanasema kwamba baada ile tarehe kuweza kufika, design kama akakataa. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanasema kwamba alikuwa katika kisa au alikuwa katika visa vya hapa na pale, yeye pamoja na Tanasha Donna. Kwa hiyo akataka kumuonesha kwamba mimi ni mwamba na yeye ndo anavimba kwenye ile familia na yeye ndo mzazi wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo akitaka kitu lazima kifanyike, sawa eh? Kwa hiyo alikataza bwana ile 40 ya mtoto. Na hivi juzi juzi kama nakumbuka kwamba Diamond Platnumz alienda kuperform Dubai, ambapo anasema kwamba Mama Diamond Platnumz alikuwa katika mgogoro mzito sana yeye pamoja na Tanasha Donna baada ya kwenda kwenye ile nyumba yake Tanasha Donna, alafu akafika Tanasha Donna akapeleka mtoto wake chumbani kwenda kumnyonyesha, ama akapitiwa na usingizi kwa bahati mbaya. Wanasema aliingia katika mgogoro mkubwa sana na Tanasha Donna kwa kumuonesha hiyo tabia, alafu then baada ya kuona kwamba mtoto wake kaelekea Dubai kwenda kuperform, basi akamuita yule ex wa Diamond Platnumz ambaye ni Official Lin na akamwambia kwamba aende zake kule Dubai, alafu then akachukua mapicha picha mavideo mbalimbali akiwa na Diamond Platnumz kwenye backstage ya lile tamasha la One African Festival, ambapo na Official Lin naye aliweza kufanya vile, alipewa mkwanja akaenda zake Dubai kule, na aliweza kufika kule na aliweza kuonesha hayo mapicha kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo anasema kwamba lengo lake Mama Diamond Platnumz au mama mkwe wake na Tanasha Donna ilikuwa ni kumuumiza Tanasha Donna na kuona kabisa kwamba Diamond Platnumz design kama hampendi Tanasha Donna bali anapenda wale wanawake ambao alidate nao hapo before. Sasa watu bwana wakafikinyua wakasema kwamba Tanasha Donna kwanza yeye alipaswa kwenda kumwomba msamaha Mama Diamond Platnumz, kwa sababu Mama Diamond Platnumz design kama anapenda kunyenyekewa na wale wanawake ambao wapo katika mahusiano na mtoto wake. Kwa hiyo design kama Tanasha Donna yeye hakufanya hilo na yeye akavimba bwana. Si unajua tena anaona kabisa kwamba Diamond Platnumz anampenda, anaona kabisa kwamba Diamond Platnumz anampa kila kitu, anamsikiliza na nini na vitu kama vile. Kwa hiyo akaona hapa hamna umuhimu, lakini kumbe bwana alikuwa na bugi, na kweli bwana Official Lin alienda kule na akafanya vile, na Tanasha Donna liliweza kumuuma kinoma noma. Familia ya Diamond Platnumz design kama inamfanyia vijembe, inampa visa, inampa mambo fulani hivi ambayo Tanasha Donna hakuyatarajia kuyapewa hapo awali. Hivyo nakumbuka kwamba hata Queen Darleen naye aliweza kujitokeza kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kusema kwamba Diamond Platnumz hataoa kwa sasa hivi. Lengo lake ilikuwa ni nini? Lengo lake ilikuwa ni kumuumiza Tanasha Donna, kwa sababu mtu hawezi kuwa kwenye mahusiano alafu nasikia kabisa mawifu anasema kwamba kaka yetu bwana hawezi kuoa kwa sasa hivi, atoa baadaye, na hata kama akioa atoa wanawake kuanzia wanne. Sasa kitu hicho bwana kinaumiza, sawa eh? Kwa mtu ambaye yuko katika mahusiano alafu ukisikia mawifi zako wenyewe wanaongea hivyo, design kama inaumiza sana. Kwa hiyo kumbe hata Queen Darleen naye alitumia hiyo fursa au hiyo chance kwenda kwenye mitandao ya kijamii kule kwenye Instagram na kuweza kuongea kitu kama hicho. Kwa hiyo inavyoonekana kwamba wanamfanyia visa Tanasha Donna ili aweze kuondoka. Aisee, shusha comment yako kuhusiana na kitu ambacho nimekuletea wewe kama mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online. Shusha comment yako kuhusiana na hii story. Unahisi nini ambacho kiko nyuma ya pazia? Je, Tanasha Donna ataolewa kweli na Diamond Platnumz au hataolewa? Mambo ni mengi, wanasema muda ni mchache. Shusha comment yako hapo chini alafu mimi nitapita nao. Lakini kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe katika channel yetu, fanya kusubscribe kwa kubonyeza button neno subscribe hapo chini, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele itakayotokea ili ujihakikishie kuwa mtu wa kwanza kuzipata zote updates ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo kila siku. E bwana, hii ni 2gether Online, tukutane tena baadaye.